Mambo vipi? Ni siku ya Jumanne tarehe 5 mwezi Machi mwaka 2024. Fununu hii leo zinaarifu kwamba Manchester United na Paris Saint-Germain ndizo timu ambazo zinapigiwa upato kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Super Eagles Victor Osimhen aliye na umri wa miaka 25 kutoka klabu ya Napoli nchini Italia. Kumbuka hivi majuzi rais wa timu hiyo alithibitisha kwamba Osimhen ataondoka mwisho wa msimu, huku timu ambayo inataka kumsajili italazimika kulipa kitita cha takriban pauni milioni 100 ili kukamilisha usajili wake. Juzi pia tulisikia kiungo wa zamani wa Nigeria Obi Mikel akisema kwamba anamshawishi Osimhen kujiunga na timu yake ya zamani Chelsea ili kufuata nyayo za wachezaji wa zamani wa Nigeria ambao walichezea darajani, yeye pamoja na Victor Moses na pia Celestine Babayaro. Kocha wa Chelsea Mauricio Pochettino amesema kwamba yeye ndiye wa kulaumiwa kutokana na matokeo duni ambayo timu hiyo imeandikisha msimu huu, na ana imani kwamba atafanikiwa kuboresha matokeo ya Chelsea ili kumaliza kwenye nafasi nzuri mwisho wa msimu. Amesema kwamba mashabiki hawana ruhusa ya kuwalaumu wachezaji, maana wanajituma kadri ya uwezo wao. Endapo Chelsea italazimika kumpiga kalamu Mauricio Pochettino mwisho wa msimu, basi huenda ikamteua mmoja kati ya makocha wawili. Wa kwanza ni mkufunzi wa Brighton Roberto De Zerbi, wa pili ni Ruben Amorim ambaye ametia fora nchini Ureno akiongoza klabu ya Sporting Lisbon. The Blues inaaminika kwamba wametuma maskauti kumfuatilia mlinzi wa Uingereza Archie Brown aliye na umri wa miaka 21 anayechezea klabu ya Gent nchini Ubelgiji. Klabu ya Newcastle United iko mbioni hivi sasa kumwongezea mkataba kiungo Brazil Joelinton aliye na umri wa miaka 27 ili kusalia katika uwanja wa St James Park, maana amekuwa nguzo muhimu katika safu ya kati ya Magpies. Kocha wa Barcelona Xavi Hernandez amethibitisha kwamba kiungo wa Uhispania Pedri pamoja na kiungo wa Uholanzi Frenkie de Jong watakuwa nje kwa zaidi ya mwezi mmoja kutokana na jeraha, kumaanisha kwamba watakosa mechi ya marudio raundi ya 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Napoli. Kumbuka mechi ya kwanza iliisha sare ya bao 1-1. Wawili hao walijeruhiwa katika mechi ya siku ya Jumapili ya La Liga dhidi ya Athletic Bilbao. Tukisalia Uhispania ni kwamba klabu ya Real Madrid italazimika kulipa takriban pauni milioni 43 ili kukamilisha usajili wa fulbeki wa Canada Alphonso Davies aliye na umri wa miaka 23 kutoka vigogo wa Ujerumani Bayern Munich. Davies amesalia na mwaka mmoja pekee kwenye mkataba wake Allianz Arena. Liverpool italazimika kulipa pauni milioni 21 ambayo ni rekodi kwa mkufunzi ili kumshawishi Xabi Alonso kuondoka Bayer Leverkusen kujiunga nao kuchukua pahala patakapoachwa na Jurgen Klopp mwisho wa msimu. Duru hii leo zinaarifu kwamba kuna baadhi ya wachezaji Old Trafford ambao hawana imani na kocha Erik ten Hag, jambo ambalo huenda likamlazimu Sir Jim Ratcliffe kuchukua hatua ya kumpiga kalamu na kufanya mabadiliko katika kufunzi mwisho wa msimu. Tottenham Hotspur ilituma mawakala nchini Ureno ili kumfuatilia kiungo wa Denmark Morten Hjulmand aliye na umri wa miaka 24 anayechezea klabu ya Sporting Lisbon. Kinaya ni kwamba mchezaji huyu ni shabiki mkubwa wa klabu ya Arsenal, timu ambayo ni mahasimu wa Spurs, na amechora tatuu ya nembo ya klabu ya Arsenal katika mkono wake wa kushoto. Na hatimaye kocha wa Arsenal Mikel Arteta amethibitisha kwamba hakuna tishio lolote la majeraha kwa Gabriel Martinelli wala Bukayo Saka. Saka alilazimika kutolewa katika mechi hiyo maana alikuwa mgonjwa, naye Gabriel Martinelli alikuwa amekatika kwenye mguu wake ndiposa akatolewa katika kipindi cha pili. Vilevile Arsenal hiyo jana iliandikisha historia kushinda mechi tatu ugenini mfululizo katika ligi kuu ya soka nchini England kwa mabao matano au zaidi katika historia. Mwisho wa makala leo.